Sifuna. Tuko na kijana wetu Sifuna na president. Kama tutapata, kama hatuna option yoyote, kama kuna kitu itabadilika, sisi tutakufa na huyo kijana.
Yes.
Nimesema ama sijasema?
Umesema.
Nimesema ama sijasema?
Umesema.
Na mimi siogopi because mlishani abduct. Serikali ilini abduct wakaniwacha, na mkitaka bado mtani abduct tu, niko tu Nairobi.
Hatutakubali. Yes.
Because Mr.
Hatutakubali.
President hataki mtu mwenye anamwambia ukweli.
Usiogope.
Hey.
Hataki mtu anamwambia nini?
Kweli.
Mimi kwa saa hii mwenye nishachagua mwenye nitapigia kura ni Babu kwa sababu
Owino.
Hapo sawa.
yule mwenye niko naye ni Babu Owino.
Babu Owino.
Owino.
Babu kwa sababu, si ndio?
Bila babu tabu.
Na mimi simlishanipatia yangu.
Bila babu tabu.
Eh.
Mimi simlishanipatia yangu.
Yes, ma'am.
Eh.
Ile mlinipatia ni gani?
Women.
Women rep.
Mlinipatia ni gani?
Women rep. Women.
Basi situsonge tukaende.
Hapo sawa.
Mimi kwanza nimeleta salamu ya kijana. Nimeleta salamu ya kijana Babu Owino.
Halo. Bila babu tabu.
Nimeleta ya nani?
Bila babu ni tabu. Bila babu tabu.
Mimi ni mama ya vijana.
Hey.
Na nimesema nimeleta salamu ya nani?
Ya babu.
Babu
Babu Owino, si ndio?
Babu Yes.
Si mnajua historia yake?
Eh.
Si mnajua mahali babu alianzia?
Eh.
Na mnajua mahali akaenda?
Eh.
Na mnajua sasa kitu anataka.
Eh.
So mimi salamu yenye nimeleta kwa saa hii ni salamu ya Babu
Owino.
Owino.
Owino, si ndio?
Eh.
Ni babu kwa sababu
Gavana.
Bila babu ni tabu.
hiyo ndio salamu nimeleta. Maji yenye nimeleta ya vijana na wamama ni maji ya Babu Owino.
Yes.
Nimesema ama sijasema?
Umesema.
Nimesema ama sijasema?
Umesema.
Because President Kobonyo aliomba ako na function, na kwa hiyo function wako na mambo moja mbili tatu yenye wanataka wasaidiwe. So babu amenipatia shilingi 20,000 niweze kumpatia.
Youth for youth.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Na mimi kama mama,
Eh. Mama.
Okoro.
mimi kama mama, mnajua vile huwa tunapangana. Because wakati mama ameonekana, kila nyumba lazima kitunguu inuke.
Lazima watoto washibe. Hapo mama, wewe ndio mama.
Lazima inukie, si ndio?
Nairobi mzima.
Wamama leo lazima bwana akuite sweetheart.
Hapo wewe ndio mama.
Na vijana wangu leo lazima muitwe honey.
Hapo halo.
Halo.
Leo nataka mkirudi kwa nyumba mapenzi moto moto.
Hapo tukarange kuku.
Mheshimiwa Atis Madana ako ndani ya jukwaa, ako ndani ya nyumba, ameshafika ndani. Mheshimiwa Atis Pesa, wewe ni mheshimiwa.
Atis. Atis.
Bwana Atis Pesa.
Atis. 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 Atis.
Tukae nafasi kwenye jukwaa tafadhali.
Atis.
Nachuna kitu hakuna.
Naomba kila mtu akae chini.
Mama amesema oya, mama amesema, mama amesema.
Naomba kila mtu akae chini.
Mama amesema oya. Mama ameongea oya.
Haya, tusonge hivi, tusonge hivi.
Mama amesema.
Haya, vijana power!
Power!
Vijana power!
Power!
Viva vijana viva! Viva wamama viva!
Viva!
Haya, siku ya leo nashukuru sana kwa viongozi wale wamekuja kunisaidia,
Oda bana.
wale wako kwa tent. Nashukuru sana siku ya leo. Mimi ndio Atis.
Kweli.
Women rep.
Artistao.
Mimi ni Atis
Mama pesa.
na mimi ndio mwenye hii boma.
Kweli.
Kweli.
Mimi ndio mwenye hii boma. Mimi ndio hii mwenye hii boma.
Boma.
Ndio hiyo sasa.
Yote mlifanya, lakini nilikuwa busy, sikuweza kufika. Lakini leo hata kama macho ilikuwa inanisumbua, lakini nimesema lazima nikuje nione vijana.
Ayawa. Pole, pole.
Vijana viva!
Viva.
Viva! Viva vijana viva!
Viva.
Viva! Viva wamama viva!
Umeiva.
Mimi nasema hivi, nataka kuwapatia historia kidogo.
Nakutaka.
Nataka kuwapatia historia kidogo ya kijana. Juu mimi ni mama ya vijana Nairobi hii yote.
Kweli.
Hata uingie Mukuru kwa Njenga, mimi ndio mama hapo.
Hiyo ni ukweli.
Uende Kibera wapi ndani, mimi ndio mama huko.
Yeah.
Kwa kila constituency mimi ndio mama.
Kweli mwesi.
Mimi ndio nani?
Mama yetu.
Nani?
Mama yetu. Mama yetu.
Vijana wa Nairobi wanaweza kosa kujua hata namba ya bibi, lakini anajua yangu.
Eh. Bas.
Kazi safi.
So mimi vijana wangu, kwanza nawashukuru sana.
Werafisa.
This year nimebeba watoto wengi sana, inamaanisha mnafanya kazi.
Kweli.
This year vijana wamenipatia watoto sana, inamaanisha vijana wangu wako
Atis Majani.
Eh.
Atis Majani.
Ati pesa.
wako chonjo. So nataka kupeana historia ya kijana kidogo.
Unajua rada ni gani?
Nataka kupeana historia ya kijana. Mimi ndio mama na kila Nairobi, ukisimamisha kijana nitakupatia historia ya huyo kijana.
Mama ongea.
Because nimetembea nao na najua kila kijana na tabia yake.
Mama hajawahi danganya.
Kweli.
Ukikuja kwangu niambie huyu ameiba, nitakwambia huyo si mwizi, lakini ni hivi.
Alichukua
Ukikuja ukiniambia huyu amekupiga, nitakwambia huyu hajakupiga, mwenye amekupigia nikupiga ni yule.
Eh.
Sawa?
Sawa.
So huyu kijana akianza hii safari ya uongozi, kijana akianza safari ya uongozi, tumekuwa na activities Nairobi tangu 2020. Kwa hivyo mimi nimetembea Nairobi, si ndio?
Niko rada.
Tangu 2020 tukianza shughuli, kijana alikuwa tukisema nikipeana slot kwa kila constituency, na coordinator wa hapa alikuwa anaitwa Rashid.
iko rada.
Rashid ako wapi? Rashid? Rashid ako wapi? Huyu ndiye alikuwa coordinator wa hapa wangu wa Embakasi West.
Big man.
Lakini wakati Mungu alitufungulia njia na Rashid akaweza kupata kazi pale airport kwa ndege, akawa anaenda nje anarudi, anaenda nje anarudi, saa zingine upati kwa simu.
Mokoro siku zote.
Nikauliza
Ona ameserada ni gani?
Rashid, Mungu ametufungulia njia, umepata kazi, lakini nataka unipatie kijana mmoja ule mwenye atakuwa na kushikilia wakati hauko.
Eh.
Rashid aliniambia mama, niko na kijana, na akaniambia Kobonyo.
Obilo. Kobonyo.
Wakati alinipatia jina, na mimi pia kwa akili yangu nilikuwa nishaona Felix kitambo, because kama Rashid hayuko, yeye ndiye alikuwa anakuja na wenzake.
Mokoro.
Nikakuja mpaka hapa kwa ground because mimi viongozi sichagui nikiwa kwangu kwa nyumba. Viongozi sichagui kwa simu. Nilikuja hapa kwa ground, nikakaa na wenzake, nikaita watu wale wenye waliweka Felix mkono. Nikauliza vijana ni nani Rashid amepata kazi, tunataka tufungulie Rashid aende.
But atabaki kukuwa kiongozi bado. Hiyo kazi amefanya bado atakuwa anawashikilia mkono hapa. Na vile niliomba Rashid, Rashid hajawahi wacha kukuja hapa. Atoke kwa ndege, ndege ina land hivi, Rashid akitoka huko airport ako hapa.
Hiyo huyo.
Kweli.
Rashid akitoka huko ako wapi? So Rashid wakati alinipatia kijana na watu wa ground pia wakanipatia kijana, nikaangalia kijana mwenye wananipatia nikasema huyu ndio macho yangu ilikuwa imeona. Then nikawaambia muko wrong. From that time 2021, 2022 mpaka saa hii Obonyo amekuwa akisimamia kazi yake vizuri. Obonyo amekuwa akirepresent watu wa tena, watu wa Embakasi West as a whole vizuri upande ya vijana. Na ukimwambia Obonyo enda kwa wamama waambie hivi na hivi, anaenda na anatimiza, anapeana ripoti vile imeelezwa. So mimi nasema viongozi wale wanakuja kujipiga kifua hapa, tunataka msimame mbele yetu na mtuambie nani mumementa, kijana gani mumementa.
Yeah. Kweli mama. Yeah.
Nataka msimame mbele yangu na mniambie, mama, sisi vijana wa area fulani tumewapatia project wanafanya wanaendelea.
Kweli mama.
Because saa hii nikitembea Nairobi napata tu ile project yenye nilipatia wamama tukiwa na timu Wanyonyi, hiyo ndio project bado wako nayo. Project tulipatia vijana, hiyo ndio project bado wanaendelea nazo. Kama ni car wash bado ni zile, kama ni mkokoteni bado ni zile, kama ni wanyama bado ni zile.
Si uongo.
So mimi najiuliza, viongozi wengine mnakuja mnasimama hapa mnajipiga kifua, ni nini mumefanya?
Waulize.
Viongozi manyoya.
Waulize.
Ati nini mama?
Viongozi manyoya.
Ni nini mumefanya?
Waambie ukweli.
Mimi ikifika time yenye nasema nataka kusimama kiti, kama kuna yule mtu mwenye atakuja kuchallenge, kuja uniambie umefanyia wananchi nini?
Waambie ukweli.
Ama ikue.
Mimi usiniambie utafanya, usiniambie utafanya, sema umefanyia wananchi kazi gani?
Fanya mama. Fulani.
Ama ikue.
Sawa sawa.
Yes.
Mimi sitasema niko two term ama niko which term. Mimi ni mama na mimi ni mama ya vijana na wamama.
Kweli mama.
Yes.
Mimi kuna wale vijana wangu watasimama kwa viti ya broad based. Kuna wale wamama wangu watasimama kwa one term.
Yes.
Kuna wale wazee watasimama kwa hizo chama tofauti tofauti, lakini ni viongozi.
Kweli.
Yes.
Yes.
Na 2027 tunachagua viongozi.
Yes.
2027 tunachagua nini?
Viongozi. Sio kiongozi.
Viongozi.
Tunachagua viongozi. Mimi 2027 nachagua kiongozi.
Si ngozi.
Sawa sawa. Na nikikuja kwa ground nikipata hata kama uko broad based na wewe ndio unaweza serve watu wa hiyo area vizuri, mimi Atis nitasimama na wewe na resources zangu.
Hapo umeongea.
Sawa mama.
Ya mama.
Hapo sawa mama.
Nikikuja nipate uko kwa one term na wewe ndio kiongozi anaweza okoa watu, mimi nitasimama na wewe vilivyo.
Yes.
Karibu mama.
Iforada.
Sawa sawa.
Sawa.
Kweli.
Kwa hivyo mimi ni mama, mimi ni neutral, siko one term, siko two term. Lakini nitafanya nini? Nitasupport viongozi.
Sawa sawa.
Kabla sijaendelea, mimi kwanza nimeleta salamu ya kijana. Nimeleta salamu ya kijana Babu Owino.
Halo. Babu.
Bila babu
Babu.
Nimeleta ya nani?
Bila babu ni tabu. Bila babu tabu.
Babu.
Mimi ni mama ya vijana.
Hey.
Na nimesema nimeleta salamu ya nani?
Ya babu.
babu.
Babu Owino, si ndio?
Babu Yes.
Si mnajua historia yake?
Eh.
Si mnajua mahali babu alianzia?
Eh.
Na mnajua mahali akaenda?
Eh.
Na mnajua sasa kitu anataka.
Eh.
So mimi salamu yenye nimeleta kwa saa hii ni salamu ya Babu
Owino.
Owino.
Bila babu tabu.
Owino, si ndio?
Yes.
Gavana.
Babu kwa sababu
Bila babu ni tabu.
Babu.
hiyo ndio salamu nimeleta. Maji yenye nimeleta ya vijana na wamama ni maji ya Babu Owino.
Yes.
Asante.
Nimesema ama sijasema?
Umesema.
Nimesema ama sijasema?
Umesema.
Because President Obonyo aliomba ako na function, na kwa hiyo function wako na mambo moja mbili tatu yenye wanataka wasaidiwe. So babu amenipatia shilingi 20,000 niweze kumpatia.
Youth for youth.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Na mimi kama mama,
Sema.
Mama watoto.
Kokoro.
mnajua vile huwa tunapangana. Because wakati mama ameonekana, kila nyumba lazima kitunguu inuke.
Lazima watoto washibe. Hapo mama, wewe ndio mama.
Kitunguu lazima inukie, si ndio?
Nairobi mzima.
Wamama leo lazima bwana akuite sweetheart.
Hapo wewe ndio mama.
Na vijana wangu leo lazima muitwe honey.
Hapo halo.
Halo. Halo. Halo.
Leo nataka mkirudi kwa nyumba mapenzi moto moto.
Hapo tukarange kuku.
Wewe unajua.
Ikimaliza 3 months mnaniambia mtoto ameanza kupiga teke na
Ayawa, yawa, yawa.
Kunywa yogurt.
Leo. Kwa hivyo siku ya leo vijana nilishawaambia wacheni, msiogope kuzaa.
Hivyo
Zaeni.
Zenyu wenye wamezalisha
Za watoto.
hatuogopi,
vijana,
Wamekataa kuoa, wamekataa kuoa
hatuogopi.
power.
madhe.
Hawataki kutuzalia.
Vijana power.
Hawa hawataki kuzaa.
Mimi niliwaambia hata kama huna pesa kwa mfuko, bora Mungu amekupatia nguvu, unaweza peana mimba, peana.
Mwambie, mwambie mama, mwambie, mwambie.
Vijana we, ukishapeana mimba, wewe pigia mama simu, mwambie mama imekaribia pesa ya
Halo,
Kuzaliwa.
hospitali na pesa ya nguo, si ndio?
Hapo.
Sasa kijana amesema mnamnyima, wasichana mnawanyima.
Hapana, ndio hajui kupeana.
wanatunyima, wanatunyima, wanatunyima.
Haya, sasa
Ajui kweli.
mimi nataka kupeana information to the president of this nation.
Yes,
Nataka kupeana habari na ifikie president of this nation.
yes, boss lady.
President, mimi nikiwa neutral na mimi nikiwa ni mama na mimi nikiwa mama wa hii Nairobi. Mimi nataka kukuambia hivi Mr. President, sio eti Wakenya wakutaki, lakini wewe ndio ulianza kuwacha Wakenya.
Sema boss lady. Yes.
Yes.
Si eti Wakenya wakutaki, lakini wale wenye umeweka juu wanaimba broad based, broad based, broad based, broad, hawafikii wananchi hapa chini.
Ni ukweli.
Kweli, kweli mam.
Mr. President, kuna wale wenye wako huko juu wanakuimba, wanakusifu, wanakusifu,
Kweli mam.
Yeah.
lakini hapa chini hawakuji kutembea kwa vijana,
Hiyo ni ukweli.
Tunahangaika, tunahangaika.
wanawaangalia vibaya, wanahangaika, wanawaona kama hawa si kitu.
Wanataka tumbo zao.
Na ndio kwa maana ikifika dakika ya mwisho, ukileta vitu vile ulileta Ol Kalou, wanakula na wakupatii kura,
Ni ukweli.
Kweli.
because wanachukua hiyo kitu kama madharau.
Yes.
So Mr. President, wewe mwenyewe tafuta wale wenye wanaweza fikia wananchi.
Ukweli.
Na kwa hivyo unasikia kila mahali watu wakienda ni one term, one term, one term, one term.
Hawashibi ni njaa.
Ni one term juu hawajaona mkono yako hapa chini.
Ni ukweli.
Watu wanakuja, wanakuja wanang'ara kwa mamaik, wanaongea, wanachukua video wanakuletea, lakini hapa chini hawako.
Ni ukweli.
Hapa chini hawafanyi nini?
Hawako.
Hawako.
Sisi Mr. President, mimi nataka kuona program kwa vijana wale wanaosha magari. Tunataka tukifika pale tunapata machines ziko hapo wanaosha gari.
Yes.
Kwa wale wamama wenye wako na masalons, tunataka tukifika pale tunapata kama kazi yao wana kuita watu State House kumpatia hata 5,000, hii 5,000 akifika pale town kijana anaambiwa I love you, I love you, imeisha.
Ndio.
Ni ukweli.
Yawa. Yawa.
Ni ukweli.
Haimsaidii.
Yawa.
Saidii. Weka watu kwa ground waende wajue hii area wanataka nini, hii area wanataka nini.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo mimi nasema, mimi sijachukia mtu, lakini mimi nasema ni nini inafanyika, si ndio?
Kweli mam.
Kweli.
Na vijana hoe, hiyo nimepatia Mr.
Oye.
President information, si ndio?
Yes.
Message imfikie, si ndio?
Yes.
So mimi tena nataka kuongea kuhusu kwa wale wenye wanaimba one term, wale wenye wanataka viti za one term, wale viongozi wa juu, wale wanataka kuwa president. Naona pale tuko na kijana wetu Sifuna, tuko na kijana wetu Sifuna na president. Kama tutapata, kama hatuna option yoyote, kama kuna kitu itabadilika, Sisi tutakufa na huyo kijana.
Yes.
Nimesema ama sijasema?
Umesema.
Nimesema ama sijasema?
Umesema.
Na mimi siogopi because mlishani abduct. Serikali ilini abduct wakaniwacha, na mkitaka bado mtani abduct tu, niko tu Nairobi.
Hatutakubali. Yes.
Because Mr.
Usitingike, tuko na wewe mama.
President hataki mtu mwenye anamwambia ukweli.
Usiogope.
Hey.
Hataki mtu anamwambia nini?
Kweli.
Mimi kwa saa hii mwenye nishachagua mwenye nitapigia kura ni Babu, kwa sababu
Owino.
Hapo sawa.
yule mwenye niko naye ni Babu Owino.
Babu Owino.
Owino.
Babu kwa sababu, si ndio?
Bila babu tabu.
Na mimi si mlishanipatia yangu.
Bila babu tabu.
Mimi si mlishanipatia yangu.
Yes, ma'am.
Eh.
Ile mlinipatia ni gani?
Women.
Women rep.
Mlinipatia ni gani?
Women rep.
Women rep.
Women.
Basi situsonge tukaende.
Hapo sawa.
Ni kusonga tu.
So mimi nataka kukaribisha kijana yangu, na mimi hakuna mtu atachukua mic kunikaribishia kijana,
Yes.
Wewe mwenyewe karibisha.
because nimetembea na yeye na nimejua mali ametoka na mali anaenda.
Mkaribishe.
Mimi nawaomba saa hii tunavalisha huyu kijana, lakini bado ako na njia, ako na safari bado. Ikifika kwa hiyo safari ya hapo mbele, bado nitarudi kwenyu na niwaambie safari ingine ni gani, si ndio? Kwa hivyo tumkaribishe aje?
Yes, ma'am.
Na ile makofi tatu iko
Yes, da. Makofi 90.
Weka kimanga. Weka mawe. Majani. Weka mawe.
Oya DJ.
Hello.
Weka mawe.
Haya, nasema nimesikia kuna jamaa anaitwa Swale.
Swale Sonko.
Weka mawe.
Swale. Swale.
Mawe.
Swale.
Mawe.
Swale.
Weka mawe.
Swale.
Huyo hapana.
Haya, Swale, unajua kuna protocol.
Huyo hapana. Huyo hapana.
Swale.
Huyo hapana.
Swale. Ni mbaya.
Vijana oye!
Ni mbaya buda.
Vijana oye! Huyu ni kijana yangu,
Sasa wewe mwenye life. Huyo hapana.
Swale.
huyu ni kijana yangu, na amesema kuna kitu ametumwa mawe, ametumwa na mawe, si ndio?
Huyo hapana. Ndio.
Amesema ametumwa na nini?
Aweke mawe.
Na amesema ametumwa na mawe.
Huyo hapana.
Swale, unaweza tangaza mawe yako?
Huyo hapana.
Weka mawe.
Haya, Swale, lakini sasa wengine kunafikanga mahali ulishapewa nafasi.
Swale ni wengi.
So dakika 2 tu.
Huyo hapana. Huyo hapana.
Haya.
Huyo hapana.
Swale.
Obilo. Leo Bilo.
Atis Pesa anaongea, Boss Lady anaongea.
Haya, naambiwa haya.
Leo Bilo.
Vijana oye.
Boss Lady anaongea.
Leo Bilo.
Haya, msikize ingine,
Leo Bilo.
Tulia mama Sebe.
Tutulie tafadhali.
Leo Bilo.
Tulia mama Sebe.
Haya, pia kuna ripoti salamu ya Captain Karauri, pia ameweza kuweka mawe kusupport bunge.
Leo Bilo. Leo Bilo. Hiyo yako. Leo Bilo. Leo Bilo.
Captain Donald Karauri pia amewekelea mawe yake.
Leo Bilo.
Asanteni sana.
Leo Bilo.
haya.
Leo Bilo.
So vijana, mimi nasema hivi.
Leo Bilo.
Vijana oye.
Oye.
Watu wa media, watu wa media, ngoja kwanza wewe napangana.
Leo Bilo. Leo Bilo. Leo Bilo.
Tulie.
Ah, wanasumbua hapa.
Haya.
Bilo.
Haya, watu wa
Leo Bilo.
Bazenga, acha mama ongee Bazenga.
Embakasi South. Embakasi South.
Leo Bilo.
Watu wa Embakasi, vijana wa Embakasi South muende na Gaucho.
Leo Bilo, hiyo ni yako wewe. Leo Bilo.
Vijana wa Embakasi, vijana wa Embakasi South.
Leo Bilo.
Wewe. Acha mama ongee, acha mama ongee. Acha mama ongee.
Haya, haya. Hawachana na vijana pia wanataka vijana vijana. Hala. Hello.
Hello.
Hey, can you keep quiet? Napanga kila mtu mwenye ako kwa hii kiwanja.
Sawa.
Napanga watu.
Asante mama.
So, watu wa Embakasi.
Embakasi East muone.
Watu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Ngoja. Wewe.
Kayole no.
Embakasi, wewe, Embakasi.
Wewe tulia, kila mtu anapanga.
Embakasi South, wale wametoka, wale watu wa Gaucho, utaenda na Gaucho. Wale Gen
Gaucho. Elisha.
kumbe Gen Z wale wamedansa hapa.
Kamera.
Kumbe Gen Z wale wamedansa hapa, mtakuja hapa kwa president mtamuona. Haya, wale wa Embakasi East mtaenda na Elisha.
Mwane. Mwane. Hello.
Embakasi South wataenda na Elisha.
Haya, sogeni sasa.
Songa huko kando.
Embakasi East mtaenda na Mwale. Central Elisha.
Elisha Gwendo.
Eva Baraka.
Wanyamaze.
Baraka, Baraka, Baraka.
Media, media. Elisha Gwendo.
Elisha. Mathare!
Media, media.
Afamo!
Sare ya Pambo.
Afamo Mathare!
Sare ya Pambo.
Kweli mama! Media.
Media iko hapa.
Media mtaona mkubwa hapa. Wamama oye! Wamama oye! Upande ya wamama ni Eva, si ndio? Upande ya mama ni Eva.
Eva!
Eva. Embakasi West. Embakasi West. Embakasi West vijana. Mtakuja hapa. Haya, sasa tunakaribisha President wa Bunge la Wananchi. Haya, tunakaribisha President wa Bunge